Akaandika akasema kwamba maisha jinsi yalivyo ni risking and resilient. Yaani maisha ni kujitoa muhanga na kukubali chochote kitakachotokea. Yaani asubuhi kabla sijawasha gari yangu naanza kuikagua kuna maji, si ndio utaratibu na kwendaga hivyo eh? Matairi yako vizuri. Kwa sababu unaingia kujiriski barabarani, unaweza usirudi. Ndio maana tunasema tusali, tujikabidhi kwa Bwana ili tukiondoka tunaondoka mazima, tutaonana tukikutana mbinguni au tutarudi baadaye Mungu akipenda. Huo ndio utaratibu. Kwa sababu tunajiriski. Kwa maisha ni kujiriski. Ukiamka asubuhi, ukiwasha TV, unajiriski kupokea taarifa mbalimbali, nzuri na mbaya. Ukitoka barabarani umejiriski kukutana na watu wengine wanapendeza kuliko wewe ulivyopendeza. Kwa hiyo unaweza ukaugua hivi hivi. Tulishaongea toka jana. Kwa hiyo maisha ni kujiriski, lakini nakuwa na uwezo wa kuvumilia, kustahimili utakachokutana nacho huko. Hayo ndio maisha yako hivyo. Kwa hiyo ukiwa na uwezo dhaifu wa kukabiliana utakachokutana nacho huko, wewe lazima uugue. Utarudi nguvu zote zimeisha. Ndio maana tunasema ondoka, kakutane na mambo, kapambane na maisha, lakini urudi nyumbani, urudi na nguvu zako. So unarudi nyumbani unaanza kutukana watoto, unatukana mama, chumvi imeisha, unaonekana umevurugwa sana huko, akili umeshindwa kujibeba wewe baba. Sasa maisha yanaanza kuwa magumu. Kwa kila mtu lazima apambane katika mazingira kama hayo. Kwa kimsingi maisha yetu ni misongo. Kwa ipo haja sana ya kutafuta mbinu makini za makusudi kukabiliana na misongo ya haya maisha.